Huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu kuanzia Jumatatu ya hapo jana, mwanafunzi Ruth Auma wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Msibiriri katika eneo bunge la Butula, kama njia moja ya kusaka karo ya shule, Ruth hulazimika kurauka alfajiri na mapema na kuanza shughuli za kutengeneza matofali kabla ya kujitayarisha kuelekea shuleni. Kwa mujibu wa taarifa yake mwanahabari wetu Jeremy Omondi, Ruth anatazamia kuwa mhasibu katika siku zake za baadaye.
Ruth Auma, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Msibiriri, yuko katika harakati za kugeuza matofali yake baada ya kuyapiga siku chache zilizopita ili yakauke.
No.
Hayuko hapa kumsaidia mzazi wake, ila ni kwa shughuli zake za kujisakia karo ya kuendeleza elimu yake shuleni. Anavyonieleza, alianza shughuli hii tangu akiwa kidato cha kwanza.
Nilianza kutengeneza hii matofali nikiwa standard 7. Nimepiga hizo miaka zote nikipeleka pesa shule mpaka nimefika kidato cha nne. Niliona hali ambayo tunaishi nyumbani. Alafu hizo pesa zenye wazazi wangu wanatoa huko kwa shamba, yani zinatusaidia kukula kwa nyumba, yani vitu ndogo ndogo nyumbani.
Msichana huyu mwenye ndoto ya kuwa mhasibu siku za usoni anasema aliamua kujifunza kazi hiyo kutoka kwa mjomba wake kutokana na hali ngumu nyumbani kwao baada ya mamake kufanyiwa upasuaji na hivyo hangekuwa na uwezo wa kukidhi mahitaji yao.
Nilikuwa naangalia ango yangu vile anapiga. Akipiga hizo matofali naenda nakaa hapo naangalia vile anapiga. Sasa siku moja pia mimi nikamwambia anipe pia mimi nijifunze. Hapo ndo nilijulia kupiga matofali.
Hali ya dada yangu vile alivyopitia katika operation hiyo ndio ilifanya mtoto akasonga karibu na mimi kwa sababu ya mapato nyumbani, wanahitaji mapato na dada yangu alipitia katika operation. Sasa yeye kufanya kazi ni ngumu.
Kulingana na mamake msichana huyu, kila mara anapomuona mwanawe akiamka alfajiri na mapema kwenda kutengeneza matofali, yeye husononeka, ila hana budi kukubali hali.
Mtoto wangu anaamkanga saa 11, anaenda anapika matofali kwa barabara. Asikianga vibaya sana mtoto wangu akiamka usiku akienda kupika matofali kwa barabara.
Yaani huanga naogopa kwa sababu hapa ni kwa barabara, lakini huwa najikaza tu nipige matofali peleke shule pesa. Nimemaliza shule kwa sababu nafanya mtihani huu mwaka na matumaini kuwa nitaenda college. Sasa nilikuwa nataka kama naweza pata mfadhili anisaidie niende university.
Na kwa sasa shule zinapoendelea kufunguliwa kwa muhula wa tatu, na pia akiwa mtahiniwa, anahofia huenda akarejeshwa nyumbani kwa kukosa karo, kwani kifurushi ambacho tayari amekitengeneza cha matofali hakijakuwa tayari kuuzwa.
Wanafunzi wenye hawajiwezi ni wengi, wanajaribu njia zote kupata pesa ndio wapeleke shule. Sasa nilikuwa naomba serikali iwasaidie.
Upande wa kuuza matofali huwa nasimamia kwa sababu siwezi mruhusu yeye auze because hawezi mpa amount kulingana na vile tunauza. Hiyo ndio inafanya mimi ndio nasimamia kuiuza, ndiyo atoe haki yake, ndiyo apeleke shuleni.
Nikiwa kijijini Mafubu, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.